Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Niseme tu kwamba tukio hili ni tukio ambalo liliripotiwa na vyombo vya habari na lilitokea kwamba watoto wawili, Farahana Mashaka Juma mwenye umri wa mwaka mmoja na Faisal Mashaka Juma mwenye umri wa miaka 5 walipotea. Na sisi kama ustawi wa jamii na kama serikali tumekuwa tunafuatilia jambo hili. Tulipata ripoti kutoka mkoa wa Mbeya na kupitia jeshi letu la polisi tulijua kwamba kuna watoto ambao wanaonekana kwamba hawaonekani kwa wazazi wao, na kwa hiyo na sisi tukatakiwa tutoe ushirikiano katika kupatikana kwa watoto hao. Basi idara yetu ya ustawi wa jamii tukishirikiana na polisi tumekuwa tunafuatilia, na ilitokea kwamba mmoja wa watoto hawa aliugua, na alipougua basi ikatuwezesha kuweza kujua hayo mengine yote yaliyosababisha kupatikana kwa watoto hao. Nataka niwe mwangalifu kidogo hapo, kwa sababu bado jeshi letu la polisi likishirikiana na jeshi la polisi Mbeya wanaendelea kufuatilia kwa karibu kujua mtandao mzima ambao ulijihusisha na tukio hili. Na kwa hiyo tumeona kwamba ni vizuri watoto wetu hawa ni watoto wa Mbeya, ni watoto wa Tabora, na watoto wa Tabora na watoto wa Mbeya ni watoto wa Tanzania. Ninapenda kuwapa pole sana wazazi ambao watakuwa wamefadhaika sana mioyoni mwao kwa kupotolewa na watoto, lakini kushukuru sana idara yetu ya ustawi wa jamii, lakini jeshi letu la polisi ambalo kwa kweli RPC sisi mambo yote haya yanayohusiana, kwa sababu mwenzako alishatoa statement, wewe sasa utatuunganisha kwa utaratibu. Lakini kubwa zaidi, jeshi la polisi kazi yake ni kulinda usalama wa raia na mali zao, na hicho ndicho tunachokifanya. Na mimi mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama napenda kupongeza jitihada zote za wadau mbalimbali, hasa wananchi ambao kwa kweli walituwezesha kupata fununu zile ambazo zimesababisha watoto hao wakaweza kupatikana. Jambo hili linatia moyo sana, ushirikiano ulikuwa ni wa hali ya juu sana, na kwa hiyo napenda kuwashukuru wananchi wote ambao walitusaidia na kutupa taarifa zile mpaka tukaweza kuwapata watoto hao. Na niombe mkuu wetu wa polisi wa mkoa kwa kushirikiana na wenzako sasa, uwaambie kwamba watoto wamepatikana na watoto hao uhakikishe kwamba wanakuwa salama, na hao wanaohusika hapa wanawachukua na kwamba watakwenda mpaka wafikishwe kule wanakwenda. Kwa hiyo Baba Askofu, sisi tulikuita tu kama kiongozi wetu wa kiroho, tukaona kwamba hili jambo ni jambo zuri, jambo jema. Bwana Yesu alisema, waacheni watoto waje kwangu, msiwazuie, kwa maana hawa ufalme wa mbinguni ni wao. Na kwa kweli ni jambo la furaha, ni jambo ambalo sisi kama serikali katika mkoa wa Tabora tunafurahi, na tunafurahi zaidi kuona kwamba tunahusianishwa na upatikanaji wa watoto hao wakiwa salama. Kwa hiyo wazazi tunaomba kupitia sasa taratibu zetu hizo ustawi wa jamii. Lakini sasa nitoe onyo, kwa sababu hili jambo limetokea katika mkoa wetu likafika humu, kusema kwamba matukio ya namna hiyo huwa yanajitokeza tokeza hivi kwenye mitandao, mnaona watoto wanapotea na nini na nini na vitu vingine vya namna. Hatutasita sisi kama mkoa kuchukua hatua madhubuti dhidi ya wale wote wanaojihusisha na vitendo vya namna hiyo. Na matumaini yangu, mkuu wa polisi wa mkoa ukishirikiana na wenzako kule Mbeya, matumaini yangu ni kwamba haki itatendeka, kuona pia watoto wamenyimwa haki yao ya msingi, kwa separate na wazazi wao na kuwaweka katika mazingira hayo na kuwaweka katika sura hiyo ambayo hatuwezi kubashiri kwamba hatimaye walikuwa wamelenga kufanya nini. Ni jambo la hatari sana. Tunapoteza watoto wakati mwingine unasikia wamechukuliwa baadhi ya watu ambao wanachukua na wapeleka katika machimbo, unasikia mtoto kakatwa mikono na vitu vingine. Lakini hili kwa sababu bado linaendelea na uchunguzi, mimi sitaki niingie huko. Nipende tu kusema kwamba tunamshukuru Mungu kwamba tunauanza mwaka huu, na wowote wale ambao wameathirika na jambo hili na limewasumbua, sisi tunataka tuseme kwamba watoto tumewapata, tunao na tumewakabidhi sasa mikononi mwa serikali kwa utaratibu wa kiserikali, na tutawasiliana na wenzetu wa kule Mbeya